Na kupitia paredi hii walio wengi wataweza kujiuliza paredi inahusu nini? Si chengine isipokuwa ni uhamasishaji wa kujiunga na mfuko wa huduma ya afya. Na kama tunavyotambua, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo katika hatua za kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma bora za afya na endelevu. Katika kufanikisha hilo, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa ahadi ya kusimamia suala hilo kwa kuanzisha mfuko wa huduma za afya Zanzibar ili kufikia afya bora kwa wote kama ilivyoelekezwa na Shirika la Afya Duniani. Dr. Mwinyi oye! Mfuko huu ulianza rasmi kusajili wanachama wa sekta ya umma kuanzia mwezi Julai 2023 na kwa wanachama wa sekta binafsi kuanzia mwezi wa Machi 2024. Aidha, katika muendelezo wa usajili, serikali ilizindua rasmi usajili wa wanachama wa sekta isiyo rasmi tarehe 2 Februari 2025 na zoezi hilo linaendelea hadi sasa katika shehia zote 388 za Zanzibar. Dr. Mwinyi oye! Maafisa wetu wa huduma za mfuko wa afya wako katika shehia kaya kwa kaya. Niwaombe sana wananchi, tupeane elimu kuhakikisha kila mmoja anapata huduma hiyo kama lengo la serikali yetu linavyotaka. Wanachama wa sekta isiyo rasmi kama vile wakulima wadogo na wakubwa, wajasiriamali. Ndio maana leo kijana wetu wa bodaboda yupo hapo kuhakikisha kwamba na wao wanaifikia huduma hii. Wavuvi, mamalishe, bajaji isiyo rasmi ni sehemu kubwa ya nguvu kazi ya taifa letu, lakini imekuwa ikikumbwa na changamoto za upatikanaji wa huduma za afya kwa uhakika na endelevu. Hivyo serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia mfuko wetu huu wa huduma za afya imeleta mfumo wa afya kwa wote. Niwaambie wananchi, changamoto hizi zipo bado, uelewa bado ni mdogo. Niendelee kuwashukuru waheshimiwa masheha kwa kazi kubwa wanaoendelea kuifanya kuhakikisha wananchi wanajisajili katika kaya zao. Niwaombe sana tuwaelimisheni. Waheshimiwa masheha, mujitahidi kushirikiana na maafisa kuhakikisha lengo la serikali linafanikiwa. Lakini niwaambie vijana na wananchi tuliopo hapa, tunaelekea kipindi cha uchaguzi, kipindi ambacho kina mambo mengi sana. Kwa pamoja tuhakikishe tunadumisha amani na utulivu. Niwaombe tuendelee kupeana elimu kuhakikisha amani tulionayo tunaidumisha.